Kitumbua cha jiji la Nairobi kimeingia mchanga, huku ndoa ya kisiasa ya miezi 5 kati ya mwanasiasa Mike Sonko na mwanabiashara Polycarp Igathe ikionekana kuyumbayumba. Lilosalia tu sasa ni kuhakikisha wawili hao wanaunganishwa.
Na pia kama Senate tunajua kuna vipengee vya katiba ambavyo haviko wazi sana. Tunaangalia hiyo sheria ili pia katika kaunti ya Nyeri tuweze kuhakikisha wamepata deputy governor, na pia Nairobi kama tutaweza kuleta watu pamoja vile tunanuia kufanya, tutaweza kusonga mbele.
Ni suala ambalo limeonekana kuacha wengi vinywa wazi, huku kamati ya Seneti inayoshughulikia masuala ya ugatuzi ikisema kwamba itamwandikia gavana wa Nairobi Mike Sonko barua ili afike mbele ya kamati hiyo aeleze kinagaubaga ni kipi kinachoendelea.
We are going to write to the governor of Nairobi, inviting him so that at least he can shed more light what transpired in the county. But one thing for sure is that I would want to tell you there will be no crisis because the constitution is very clear that the deputy governor can only be elected by the people in that county through universal suffrage. So in Nairobi, all what I can say is that we'll be like that without the deputy governor unless we change the constitution, just like there is happening in Nyeri.
Mgogoro kati ya gavana na naibu wake ni jambo lililokuwa vinywani mwa wengi hata kabla ya tukio la jana, huku wengi wakitabiri tangu siku za mwanzo mwanzo kuvunjika kwa ndoa hiyo ya kisiasa. Kulingana na wandani wa wawili hawa, mgogoro huu ulianza pindi tu naibu gavana alipoapishwa rasmi. Wanadai kwamba Igathe alikuwa anatarajia mengi kuhusiana na cheo chake, lakini akajikuta hana nguvu za kufanya uamuzi, kwani sheria inaonekana kuwabania mamlaka zaidi naibu wote wa magavana humu nchini. Na kuajiriwa au kutoajiriwa kwa Peter Kariuki kama katibu wa kaunti kulionekana kuzidi kuzamisha meli ya Igathe na Sonko, kwani duru za karibu zinadokeza kwamba wawili hao hawakukubaliana kuhusiana na hilo. Na msumari wa mwisho kwenye mlango wa City Hall ulikuwa ule wa utoaji zabuni, ambapo wawili hao walitofautiana pakubwa. Itakumbukwa kwamba ni hapo jana tu ambapo naibu gavana Polycarp Igathe alitoa taarifa ya kujiuzulu kwake kwa njia ya mtandao, akisema kwamba ameamua kujiuzulu kutokana na kile anachokitaja kama vita vya ndani kwa ndani ambavyo havijampa nafasi ya kufanya kazi yake kama naibu gavana. Mgogoro kati ya magavana na manaibu wao unaonekana kusambaa kama moto nyikani, na wajuzi wa mambo wanatabiri dhoruba katika kaunti ya Kiambu, kwani duru zinaarifu kwamba muamala kati ya gavana Waititu na naibu wake Nyoro ni ule ule wa funika kombe mwanaharamu apite, hususan kufuatia matamshi haya ya viongozi hao.
Kwa hivyo na hizi mtuombee ili tuendelee kufanya kazi pamoja, ile maneno inatokea mahali pengine isitokee Kiambu.
Na sasa macho yote yanaelekezwa kwa kamati ya Seneti inayoshughulikia ugatuzi siku ya Jumatano kubaini mbivu na mbichi. Iwapo watafaulu kudumisha ndoa hii ya siasa au la, ni wakati tu utakaobaini. Na huku sarakasi hii ya kisiasa ikiendelea, Gavana Mike Sonko bado amesalia kimya.